Aliyekuwa diwani wa kwanza wa mji wa Ruiru mwaka wa 1963 hadi mwaka wa 1973, Wilson Waithaka amesema kuna haja ya viongozi wa kisiasa humu nchini kujiepusha na mienendo na matamshi yanayoweza kumkasirisha kiongozi wa taifa kama ilivyodhihirika Jumapili iliyopita alipokuwa akihudhuria kongamano la dini ya Wakorino katika uwanja wa Kasarani, kwani taifa huenda likakumbwa na mkasa mbaya. Waithaka amekariri kuwa ni kinyume na dini ya Kikristo kwa baadhi ya viongozi kukemea wenzao wanaotoa michango ya kifedha kusaidia makanisa humu nchini kwa kisingizio kuwa ni pesa walizofuja za umma, akisema kila Mkristo ana jukumu la kufanya kazi ya Mungu na hivyo basi si haki kuhukumu mtu yeyote.
Hiyo kwangu mimi vile mfalme alikasirika, wale walimfanya akasirike ni wajihadhari, kwa sababu mfalme ama tuseme sasa wewe na babako au mamako, Mungu anayasikia ya babako ya mamako kuliko hata wawa ndugu zako, hata awe namna gani, jambo akilisema wewe timiza hilo.